Hebu weka mikono yako juu, anza kumwambia Baba, we ni mwema na ufananishwi. Pandisha sauti yako, mwambie Baba, we ni mwema na ufananishwi na chochote, haufananishwi na nguvu ya mwanadamu, haufananishwi na elimu ya mwanadamu, haufananishwi na akili ya mwanadamu, haufananishwi na chochote Elishadai, haufananishwi na chochote Adonai, haufananishwi na chochote Helikibo. Marobosia mantaya legabaando robosia mande shekelebosaya. Baba, tunakuinua Baba, tunakutukuza. Wewe ni mwema kwenye biashara zetu, wewe ni mwema kwa watoto wetu, wewe ni mwema kwenye kazi zetu, wewe ni mwema kwenye ndoa zetu, wewe ni mwema kwenye huduma zetu, wewe ni mwema kwenye biashara zetu. Haufananishwi na kitu, haulinganishwi na chochote, haufananishwi na jambo lolote. Tunakuinua jioni ya leo, tunakutukuza uliye chanzo chetu, tunakutukuza uliye afya yetu, tunakutukuza unayetubariki, tunakutukuza unayetuinua, tunakutukuza pumzi yetu, tunakutukuza nguvu zetu, tunakuitukuza uliye baraka zetu, tunakutukuza mwamba wokovu wetu, tunakutukuza mahali petu pa kukimbilia, tunakutukuza mahali petu pa kujificha. Hatujawahi kuwa na Mungu kama wewe. Hakuna miungu ya wanadamu inaweza kasimama upande wako. Miungu yote ya wanadamu inasujudu mbele yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hauna cha kufananishwa na wewe, hauna kitu chochote cha kulinganishwa na wewe. Wewe ni Mungu usiyefananishwa. Wewe ni Mungu usiyelinganishwa. Wema wako haufananishwi, wema wako haulinganishwi na wema wa mwanadamu. Mwanadamu anaweza akatutendea mema siku moja au ya pili, lakini Bwana wewe wema wake ukakoma, lakini wewe wema wako hauna kikomo. Rehema zako ni za kizazi, ni za vizazi hadi vizazi, na ni mpya kila siku asubuhi. Marobo sia mantaya, tunakutukuza uliye chanzo chetu, tunakutukuza uliye afya yetu, tunakutukuza uliye nguvu zetu, tunakutukuza uliye kila kitu kwenye maisha yetu. Wewe ndiye pumzi tulio nayo, wewe ndiyo afya tulio nayo, wewe ndiyo upako tulio nao, wewe ndiyo neema tulio nayo, wewe ndiyo rehema tulizo nazo. Wewe ni kila kitu kwenye maisha yetu. Wewe ni Mungu wa biashara zetu, wewe ni Mungu wa kazi zetu, wewe ni Mungu wa watoto wetu, wewe ni Mungu wa kila kitu, wewe ni Mungu wa miungu. Maana yake sisi ni miungu na wewe ndiyo Mungu. Sawa sawa na Zaburi ya 82 na ule mstari wa 5 na wa 6, hamjui wala mfahamu kwamba ninyi ndinyi miungu na wana waliye juu. Unapokuwa Mungu unakuwa ni Mungu wetu, maana yake sisi ni miungu na wewe ni Mungu. Kwa hiyo wewe ni Mungu wa miungu, maana yake wewe ni Mungu wetu. Mandaramosia shelika bahando rabasata kalabae, tunakutukuza Adonai, tunakutukuza mwenye nguvu. Hatujawahi kuwa na Mungu kama wewe. Unatisha namna hii, unatenda namna hii, unafanya namna hii. Mungu uliyetushangaza hata sisi, Mungu unayeshangaza dunia, Mungu uliyeshangaza Arusha, Mungu uliyeshangaza wana Shalom, Mungu uliyeshangaza hata wanaotusikiliza. Mungu wangu na Bwana wangu, umetutendea makuu na hatuwezi tukalipa, lakini wacha tukutukuze. Wewe ndiye baba yetu, wewe ndiye ufalme wetu, wewe ndiye Mungu wetu. Haulinganishwi na haufananishwi na chochote. Tunakushukuru Bwana, tunakubariki Bwana. Sante kwa kila ambacho umekifanya, sante kwa kila ambacho umekitenda, sante kwa ajili ya wana Shalom Partner, sante kwa ajili ya watumishi wako hawa ambao wamekanyaga katika madhabahu yako. Tuko katika madhabahu ya Radio Shalom katika ghorofa namba 4. Bwana wa mabwana, tumekanyaga hapa tukushukuru, tumekanyaga hapa tukutukuze, uliye mwamba wa wokovu wetu, katika jina la Yesu Kristo. Tumekanyaga katika ili anga na ardhi hii na floor hii namba 4 ya ghorofa letu namba 5 na kubwa ambalo umetupa Baba, tunakushukuru. Tunaweka mikono yetu juu, tunakuambia wewe ndiye Mungu wetu, tunakuambia wewe ndiye Bwana wetu. Haulinganishwi na ufananishwi na chochote. Umekuwa mwema kwetu, umekuwa kila kitu kwetu. Tunakushangilia zaidi, tunakutukuza zaidi. Asante kwa jioni ya leo, asante kwa siku ya ajabu ambayo haijawahi kuwepo toka kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza. Asante kwa ajili ya biashara zao, asante kwa ajili ya afya zao, asante kwa ajili ya kazi zao, asante kwa ajili ya watoto wao, asante kwa ajili ya ndoa zao, asante kwa ajili ya kila kitu ambacho umewabariki nacho. Nasi tunakushukuru. Wewe ndiye Mungu ambaye hufananishwi na jambo lolote, haufananishwi na miungu ya wanadamu. Miungu ya wanadamu ni takataka tu mbele zako, ni uchafu mbele zako. Wewe ndiye Mungu unayepaswa kuabudiwa.
Na kama wewe ni Mungu unayepaswa kuabudiwa, tunaweka mikono yetu juu tena, tunakushangilia na kukutukuza, tunakupigia vigelegele vyetu, tunakupigia kelele zetu za shukrani, kwa sababu unastahili, kwa sababu unastahili. Baba, tunakushukuru na tunakuambia asante kwa siku njema ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Weka mikono yako juu, sema haufananishwi na chochote. Sema Baba, kwa jina la Yesu, haufananishwi na chochote. Sema wewe ni mwema. Mwambie Bwana wewe ni mwema kwenye biashara zangu, kwenye kazi zangu, kwenye ndoa yangu, kwa watoto wangu. Mwambie wewe ni mwema. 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 Weka mikono yako juu. Mandarabosaya Shele Makaya. Kuna mtu yuko hapa. Roho Mtakatifu wakati nikiomba hapa alikuwa ananipa habari zake. Bwana ananiambia kuna wakati ambao kuanzia leo kuna kilio ambacho hakitakaa kisikike kwenye nyumba yako tena. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mungu ananiambia kuna kilio ambacho hautakaa ukisikie kwenye nyumba yako tena, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho naona mtu akiondolewa, sio kufutwa, sio kufutwa, anaondolewa machozi, maana yake hayatarudi tena. Unaweza ukafutwa lakini yakaisha, lakini naona mtu katika roho akiondolewa machozi, maana yake hayatarudi tena. Sijui ni eneo gani umekuwa na machozi, lakini Roho Bwana akurushie nguvu zake na akutange kabisa na hayo machozi. In the mighty name of Jesus. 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 Kupitia siku ya leo, Roho Bwana nasikia sauti yake ikiniambia ninafungua milango yake na haitafungwa tena, na haitafungwa tena, na haitafungwa tena. Milango ya kifedha, milango ya kiuchumi, milango sijui ni ya nini, lakini naona malango yakifunguka kwa mtu ambaye yuko hapa na hayatafungwa tena. Msaidie. Rabandos Rabasanto Kolobos Lebagadaba Shanda Ramazota kwa damu Mandesh hautafungwa tena. Thank you Holy Spirit. Sante Yesu. Sante Yesu. Nataka uweke mikono yako juu tena. Sante Yesu. Ramashanda Rabakos Malabazota Shekeleba. Nirekebishie tena maiki yangu. Wakati hilo tukio likitokea hapo maiki yangu ilikata, nipandishie. Thank you Holy Spirit. Asante, merejea sasa. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Niwekee mikono yako juu tena, weka mikono juu tena. Koramazota. Roho Bwana ananiambia kuna mtu anapona ugonjwa ambao umemtesa kwa muda mrefu na yuko katika ili bwawa hapa, yuko katika ukumbi hapa. Moja, nikisema mpaka tatu, nguvu za Mungu zitamshukia. Moja, mbili, tatu. Touch them now. Kwa jina Yesu, msaidie. Kwa damu in the mighty name of Jesus. Hautausikia tena huo ugonjwa tena. Kwa damu, kwa damu. Kuna mtu ambaye amekuwa akipoteza fedha kwenye ulimwengu wa roho. Wakati huu nasikia kama mikono yangu ikiwasha, na kama mikono yangu inawasha ni ishara ya mtu. It's not me. Ni Roho Bwana ananipa signal. Mkono wako umekuwa ukiwasha, then kwenye ulimwengu wa roho umekuwa ukinyang'anyana fedha na mtu. Nguvu za yes, thank you Holy Spirit, msaidie haraka. Kwa damu Mandelebos, nyang'anyana fedha na mtu. Eneo lako la uchumi lina vita. Nasikia mtu ambaye mikono bado inawasha kwa sababu mwasho haujaondoka kwenye mikono yangu. Touch them now. Touch them now. Touch them now. Holy Spirit, thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Kutoka leo nataka tumhudumu aliyeko hapo. Mimi nafanya kazi na watu ambao nimewaachilia, roho yangu iko ndani yao. Kama hauko kinyume na mimi, maana yake roho iliyoko ndani yangu iko kwako. So if kama hauko kinyume na mimi, mwekee mkono. Lakini kama unajua uko kinyume na mimi, maana yake hakuna kitakachotokea, usiweke. Kwa sababu wahudumu nao tumika nao, maana yake roho yangu iko ndani yao. Weka mkono juu yao. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hiyo nguvu itoke kwenye mikono. Usishike mikono, weka tu kichwani kwake. You see, unaona vile mikono yake inafanya sahi. Karamashando romosia. Ripakadabaya.
In the mighty name of Jesus. Hiyo madhabahu ivunjike vipande vipande. Iachie uchumi wako. Iachie uchumi wako. Wakati huo Mungu akikufungua mikono yako, nasikia Roho akiniambia na urejesha uchumi wake ulivyokuwa mwanzo, kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye fedha sana, ni mtu mwenye nyota, nyota ya fedha, nyota ya fedha, nyota ya fedha, nyota ya fedha. Rejeshewa kwa damu, kwa damu, kwa damu. Ulikuwa ni mtu mwenye nyota ya kifedha, bahati ya kifedha. So now, kutoka leo kuna madhabahu itashindana na wewe tena. Nisaidie kuweka mikono yako juu. Kuna mwana Shalom Partner yuko hapa na amekuwa akitoa fedha kwa ajili ya mtoto wake. I don't know ni nani, lakini Roho Bwana ananiambia mwambie huyo mtoto wake atakuwa mtu mkuu. Yule kule nyuma kabisa amekuwa akitoa Shalom Partner kwa ajili ya mtoto wake, na Roho Bwana ananiambia mwambie huyo mtoto, mwambie huyo mtu kwamba mtoto wake atakuwa mtu mkuu na nguvu za giza hazitamweza tena kwenye eneo lolote. 1, 2, hapo hapo alipoweka mkono juu yake. Kwa jina la Yesu. Huyo mtoto atakuwa mtu mkuu sana kwa ajili ya sadaka unayotoa, na Bwana atampeleka viwango vikubwa, na uta experience kwamba ni Mungu amefanya. Hii sadaka yako haitadondoka, itakuwa kumbukumbu. Naona sadaka ya mtu ambayo Mungu anasema hiyo sadaka itakuwa ikikutetea kila wakati. Sadaka yako inawezekana huwezi kuomba, lakini Roho Mtakatifu ananiambia hiyo sadaka yake itakuwa inamtetea kila wakati. In the mighty name of Jesus. Weka mikono yako juu, mshangilie tena Yesu. Laba jakadaba. Wewe ni mwema, haufananishwi.
Si wewe ni
Wewe ni
mwema Bwana, Bwana wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishi wewe, haufananishwi, wewe ni mwema Bwana, Bwana, Bwana wewe ni mwema Yesu, wewe ni mwema, haufananishi haufananishwi, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi, wewe ni mwema, Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi
Oh, labasata. Haufananishwi. Wewe ni mwema.
Bwana, Bwana, wewe ni mwema,
Wewe ni mwema.
haufananishwi, haufananishwi, wewe ni mwema, Bwana, wewe ni mwema Yahweh, wewe ni mwema, utenda miujiza wewe peke yako, haufananishwi, utenda maajabu wewe ni mwema, Bwana, nikulinganishe na Mungu wa aina gani wewe? Wewe ni mwema, haujawahi kufanana na yeyote, haufananishwi, wewe ni
Yes, Lord, thank you.
Bwana.
Mshangilie Yesu tena tena tena. Haleluya. Unaweza kuketi kwa dakika chache mno. Umebarikiwa sana katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Watumishi, haleluya. Watumishi, haleluya. Karibu sana. Naona kuna watu wamesimama kule. Nafikiri pale mliposimama Okay. Kwa sababu sitazungumza kwa muda mrefu, basi Bwana atatusaidia ili tumalize na tuondoke kwa haraka sana hapa, kwa sababu niliahidi kwamba nitakuwa na dakika chache mno za kuzungumza na wewe. Kwa hiyo wewe uliyesimama tuvumilie hivyo hivyo, kwa sababu hatutasimama kwa muda mrefu. Na karibu sana katika bwawa la Bwana. Haleluya. Nimeshawahi kumwambia Mungu kwamba yeyote anayeingia kwenye hili bwawa linaloitwa la Shalom, uwe na uhakika umeniona hujaniona, umemwona mtumishi yote hujakutana naye, umezama tu kwenye hili bwawa, umepona na umepokea unachohitaji. Haleluya. So umepona na umepokea. Hiyo ndio imani yangu. Na ukikubaliana na hicho, utaniletea matu ushuhuda kwamba pastor, niliingia tu then nikakutana na wingu la hapo. Haleluya. Karibu sana kwenye dakika chache hizi za Shalom Partner. Nataka tu tumshukuru Mungu kwa leo, kwa yale ambayo ametutendea. Wengi wao mmesikia na wengi wenu mmeona waliokuwepo wakati wa uzinduzi wa studio za Radio Shalom Jumapili iliyopita, ibada ya siku ile, waliokuwepo waliona kwa macho yao kwenye vyombo vyetu, kwenye screen zetu. Lakini tumelazimika kuwapa wana Shalom Partner special kwa sababu wao wenyewe pia wameipa Radio Shalom special kupitia fedha zenu mnazozitoa. Bwana asifiwe sana. Tuliona hakuna namna yoyote tunayoweza kusema kwamba tumezindua Radio Shalom bila wana Shalom Partner kushiriki, kwa sababu ninyi ndio ambao Mungu amewatumia kusafirisha haya maono ya Radio Shalom. Mungu anapoleta kusudi au anapoleta jambo mahali, lazima ana watu ambao amewakusudia kwa ajili ya hiyo kazi. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Habakuki mlango wa 2, Biblia inazungumza vizuri kwamba Mungu alimwambia Habakuki aache kulalamika na aache kuhangaika kulialia. Habakuki alikuwa ni mtu wa malalamiko na kulialia. Sasa Mungu hapendi malalamiko na Mungu hapendi mtu anayelialia. Nimekuwa nikiwafundisha Mungu anataka watu wenye hoja, watu wenye pointi, watu wanahitaji tu Mungu nitendee hiki na hiki. Wanahitaji nini? Na Habakuki akawa ni mtu anayelialia. Baadaye akasema nitasimama sasa kwenye nafasi yangu, then nione atakaloniambia Bwana kwa habari ya kulalamika kwangu. Kwa sababu yeye alipokuwa akilalamika, Mungu alikuwa kimya wala hakuwa na time naye. Baadaye akaona sasa, mbona Mungu hakuna kitu anachofanya? Ngoja nisimame kwenye nafasi yangu sasa, nione Mungu atakaloniambia. Nione Mungu atakaloniambia kwa habari ya kulalamika kwangu. Sasa aliposimama kwenye nafasi yake, ndio Mungu akaanza kuongea naye. Akamwambia unachopaswa kufanya ni kuiandika hiyo njozi kwenye kibao, alafu hiyo njozi yako uiweke wazi. Maana yake unaiandika alafu unaiweka mahali ambapo itaonekana. Kuiweka wazi maana yake ni kuifanya ionekane, iwe wazi. Alafu kila mtu atakayepita asome hayo maono yako. Kuna mtu naongea naye. Andika, acha kulalamika. Andika maono yako, andika maono ulionayo, andika hiyo njozi ulionayo, then ifanye kuwa wazi, uiweke wazi ili kila mtu atakayepita aionae aisome kama maji. Alafu akishasoma hayo maono, hao watu watashikamana na hayo maono yako, na hayo maono yako yatafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Ndicho ambacho kimefanyika kwenye Radio Shalom. Tulikuwa tuna maono ya Radio Shalom kuwa na kupanua mipaka yake. Tunamshukuru Mungu kwa usikivu wa Radio Shalom. Sehemu ambazo tulikuwa tusikiki Arusha, tumesikika na tunasikika vizuri. Na mikoa mitatu tunasikika. Tuna maono ya kufika mbali sana. Tuna maono ya Radio Shalom kuwa redio ya nchi nzima na dunia. Kupitia Tanzania tutasikika Tanzania yote kupitia Radio Shalom 97.3. Wala hiyo sikusumbue. Wala hiyo sikusumbue, kwa sababu kila kitu huwa kinaenda kwa hatua. Hakuna mtoto anayezaliwa tena anatembea saa hiyo hiyo. Huyo atakuwa sijui ni namna gani, labda atakuwa ni wa kimiujiza. Lakini hakuna mtoto huwa anazaliwa then anatembea saa hiyo hiyo. Kila kitu ni hatua. Na jana kanisani nilisema kila kitu kina majira yake. Kila jambo, mhubiri anasema kila jambo na majira yake, na kila kusudi chini ya mbingu lina majira yake, lina muda wake. Kwa hiyo kila kitu kina majira na kila kitu kina nyakati zake. So Radio Shalom mpaka hapa tulikuwa tuna maono ya kuwa na studio kubwa sana za kimataifa, kwa sababu kule gorofa ya floor ya 3 Tulipokuwa kwa miezi iliyopita ilikuwa ni ndogo, lakini kwa sasa Mungu ametupa neema, tumekuwa na studio kubwa sana za kimataifa automatically. Kila anayetufuatilia kwenye YouTube na anayetufuatilia kwenye mitandao, hata zile clip tunazozirusha kwenye mitandao ya Instagram, TikTok kule, anaona kwamba tumekuwa na studio bora kuliko zile za kwanza. So hata leo mtaenda kushuhudia, kwa sababu haya maono mpaka kufikia hapa na sio tu redio, tumeshanyanyua jengo hapa, na wakati tunazindua TV kupitia wewe, TV ya Radio Shalom, hatutaenda kukodisha ofisi, hatutaenda kukodisha nje kwamba tutarushia TV zake kwenye jengo la nje au kukodisha. Tutakuwa TV yetu ya Shalom TV itakuwa ikiruka kutoka kwenye hili jengo, kwa sababu tuna kumbi kubwa, tuna ukumbi mkubwa. Kwa hiyo ni hatua tu. Kwa hatuendi kwa radio itaruka hapa kwenye floor ya 5 na TV yetu itaruka hapa hapa unapotuona. Kwa hiyo hapa tunapotuona, huu ukumbi wenyewe tumekaa ni wa radio, ni Shalom TV. Tunaweza tukarusha hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hatua ambayo tumefika. Na nimshukuru Mungu sana kwa ajili yenu, na kwa niaba ya mkurugenzi wa Radio Shalom Pastor wetu Gerald Bigurube ambaye kwa leo hayupo, niko na Pastor Howard Shila professor hapa, na niko na katibu wetu msomi hapa ambaye ni mratibu wa Shalom Partner, na niwashukuru sana pamoja na watangazaji na manager wa radio na watangazaji wote wa Radio Shalom. Kama mchungaji msaidizi, mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru sana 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 kwa hatua ambayo mmefikisha radio yetu. So Mungu ni mnayemtumikia, ninyi mnaweza mkawa ampo, ninyi mnaweza mkawa ampo, lakini kazi yenu itaendelea kuwepo. Kazi yenu itakumbukwa. Dorcas aliondoka, lakini kazi yake ibaki. Na Petro aliposikika kwamba watu waliposikia Petro yuko mjini yale maeneo, wakamwambia, wakamwonyesha zile kazi. Wakamwonyesha Petro zile kazi. Wakamwambia huyu mama aliyelala Dorcas alikuwa anatushonea sisi wanawake wajane. Alikuwa anatupamba sisi, anatushonea sisi. Sisi tukitembea mjini tunapendeza, tunang'aa, ni yeye. Na alikuwa atuchaji, ndio sadaka yake. Sasa nani atatushonea? Nani atafanya tena hii kazi? Petro aliposikia namna hiyo, wale wakina mama wakasema haiwezekani, akaondoka. Petro aliposikia namna hiyo, akapanda juu gorofani, then akaweka mkono juu yake, yule mama akaamka. Kilichomwamsha ni sadaka alizokuwa anazitoa. Kuna wakati inawezekana unachokitoa sasa hivi unakiona ni kidogo, lakini mbele za Bwana sio kidogo. Kwa sababu ingelikuwa kidogo kisingejenga studio kubwa namna hii. Ingelikuwa kidogo tusingepata kiwanja, kwa sababu tumenunua kiwanja cha mnara kule Kivese, nilionyesha hapa, tulionyesha kwenye ibada iliyopita ya Jumapili moja, kupitia sadaka zenu. Sio tu studio, sio tu mitambo, sio tu vifaa vya radio, sio tu mishahara ambayo wanalipwa watu wa radio. Unajua fedha yako inafanya mambo makubwa, inalipa mishahara ya watangazaji. Kwa hiyo wewe ndio, ninyi ndio mabosi wa wale watangazaji wetu. Ninyi ndio mnaowalipa. Kwa sadaka zenu ninyi mnazozitoa ndizo zinalipa mishahara yao. So sadaka mnazozitoa tumesema tutazielekeza kwenye eneo linaloitwa la Radio Shalom, na haitaelekezwa mahali pengine. So studio zimejengwa kwa fedha yenu, kiwanja kimenunuliwa kwa fedha yenu, na mnara tutaujenga kwa fedha yenu, watangazaji wa radio wanalipwa kwa fedha yenu. So inafanya, na tukinunua vitu tunaleta risiti kuwaonyesha fedha yenu ilichokifanya. Unaweza ukawa wewe haupo, lakini sadaka yako itakuwepo na itaongea. Itaongea kwa habari yako, itaongea kwa habari ya watoto wako, itaongea kwa habari ya watoto wa watoto wako na watoto watoto wako. Mtumishi unasema nini? Mzee Hezekia siku moja alilala na Isaya nabii akatumwa, mwana wa Amosi, akaambiwa nenda kamwambie Hezekia kwamba atakufa na hakika hatapona. Na alipoletewa ule ujumbe, alichokifanya ni nini? Aligeuka. Isaya anamwambia tu, umeambiwa tengeneza tu mambo yako na nyumba yako kwa sababu muda umeisha na utakufa na hakika hutapona. Yule mfalme alichokifanya ni nini? Aligeukia ukutani, then akamkumbusha, akamwambia angalia haya na haya niliyoyafanya. Watu wa Mungu, kuna wakati unaweza ukajikuta huko kitandani. Daudi alisema unikumbuke nguvu zangu zitakaponiishia. Inawezekana ikawa kuna wakati nguvu zako zitakuishia kidogo, lakini sadaka itaongea na itakurudishia nguvu zako.
Biblia inasema alipomaliza kuongea na Mungu, kuomba na machozi yake akimkumbusha hiki na hiki, Biblia inasema nabii Isaya alirudishiwa njiani saa ile ile kabla hajapeleka ripoti kwamba nimefikisha. Akaambiwa geuka haraka, nenda kamwambie yule mzee, mwambie nimeona, nimesikia maombi yake, alafu pia nimeona na machozi yake, mwambie nitamuongezea miaka 15 ya kuishi, alafu sio hivyo tu, nitaiokoa nyumba yake na nitauokoa na mji huu na nitamuokoa na mkono wa mfalme Ashuru. Yule Mungu aliyemsaidia akampa miaka 15 Hezekia, huyo Mungu, kama kulikuwa kuna miaka ambayo Mungu alikuwa amekusudia kuishi, naongea kama mtumwa wake, naongea kama mtumishi wake. Biblia inasema Mungu hawezi akafanya kitu bila kuwafunulia watumishi. Maana yake hii ni ishara kwamba Mungu anaheshimu watumishi kuliko unachojua, kuliko unavyo. Kuna wakati wana wa Israeli walikuwa wanashambuliwa kila siku, wanapigwa. Siku moja wakamfuata Samueli, wakamwambia tuombee kwa Bwana, tunapigwa kwa sababu ya dhambi tulizofanya, huenda kuna uovu tumefanya, tuombee kwa Bwana. Samueli akafanya nini? Akachukua ndama, then akaenda akamchinja, akamtoa sadaka. Baada ya hapo akamwomba Bwana kwa ajili ya Israeli. Biblia yangu inasema baada ya hapo maadui wa Israeli, Wafilisti, Biblia inasema kishindo kilishuka kwenye kambi yao na walipigwa na wakaangamizwa sana. Kwa nini? Kwa sababu tu ya kuhani alienda mbele za Bwana kwa ajili ya wana wa Israeli. Mimi naenda mbele za Bwana kwa ajili yenu. Ninaenda mbele za Bwana kwa ajili yenu. Ninaenda mbele za Bwana kwa ajili yenu. Kama kuna miaka ambayo Mungu alikuwa amekuandikia kuwepo, ninamuomba Mungu akuongezee miaka mingi ya kuishi. Naomba Mungu akuongezee miaka mingi ya kuishi. Bwana akuongezee miaka ya kuishi. Bwana akuongezee miaka ya kuishi. Bwana akuongezee miaka ya kuishi. Bwana akupe miaka mingi. Bwana aiongeze miaka yako. Bwana ongeze siku zako. Bwana ongeze miaka. Kwa sababu ya hiki ambacho unafanya na unaendelea kufanya, huyu Mungu asikukumbuke tu wewe peke yako, lakini ana tabia ya kukumbuka mtu na nyumba yake. Ninaomba akukumbuke wewe na nyumba yako.
Nimetafakari habari zako, nami nashindwa kuelewa kabisa. Binadamu angenipa neema, kesho angetoka kunipa zaidi. Lakini wewe hauna kikomo, wala mvua yako haina majira. Wanyesha mvua kwa walio jangwani, wawasha jua mpaka baharini. Kweli Bwana wewe ni mwema sana. Nitasimulia miji, Yesu ni mwema, Yesu ni mwema. Nitahubiri vijiji, Yesu ni mwema, Yesu ni mwema. Nitayafafanua haya, Yesu ni mwema, Yesu ni mwema. Watu wote wapate kuyajua. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema. Nitasimulia nchi, Yesu ni mwema, Yesu ni mwema. Niliwaza kwa ubinadamu mpaka mwisho wa kufikiri, Ukataka nijipe moyo nisihofu kitu, kwa kuwa hutupi anayekutumainia. Ukataka nijipe moyo nisihofu kitu kamwe. Nitasimulia miji, Yesu ni mwema, Yesu ni mwema. Nitahubiri vijiji, Yesu ni mwema, Yesu ni mwema. Nitayafafanua haya, Yesu ni mwema, Yesu ni mwema. Watu wote